Asante sana. Tumuombe Yesu. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, inamisha kichwa chako. Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru tena kwa kutupa neema hata kuiona siku ya leo. Baba, asante. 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 Uwezo wako na mkono wako ulio hodari utufunike tena saa hii tunakwenda kusikia neno. Yoyote anayesikia, awe Afrika ama Ulaya ama Asia ama state nyingine kutoka hapa Ohio, baraka za Bwana zimguse, apate ufunuo. Neno lako liwe tiba, neno lako liwe dawa, neno lako lituoshe, neno lako litupe neema. Ujitwalie watu watakaoketi na wewe katika mlima wako mtakatifu. Kazi za kichawi, kazi za giza, za mapepo zishindwe. Utamalaki baada hii katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Tuketi. Moja kwa moja anayesema nawe ni Bishop Robert, na tuko kanisa la Kanani, Ohio, Dayton, Marekani. Haikosi mtu huyu ni muuaji. Haikosi mtu huyu ni muuaji. Kichwa cha somo letu, haikosi mtu huyu ni muuaji. Haikosi mtu huyu ni muuaji. Tunasoma kitabu cha, labda nikuelezee kidogo kabla sienda kwenye kitabu hicho. Tunamkumbuka mtu anaitwa Paulo Mtume. Paulo Mtume alikuwa muuaji kabla ya hapo, akiwaua watoto wa Mungu, wale wote waliomkiri Yesu kwenye wokovu, waliomkubali Yesu wakaacha dini za Kiyahudi. Paulo alihusika kuwaua, kuwafunga, kuwaburuta, kuwashtaki mahakamani, kuwafukuza, wakati mwingine kuwachinja ama kuwalisha simba na kuwaangamiza, akidhani anamtumikia Mungu. Mnanisikia vizuri? Akidhani anafanya nini? Anamtumikia Mungu. Sasa wakati ulipofika, Mungu akamuita rasmi. Naona una kiu ya kunitumikia, lakini unavyonitumikia sio kwa njia sahihi. Hao unaowaua ni watu wangu mimi. Hao unaowakataa ni watu wangu mimi. Hao unaowaletea shida na matabu ni watu wangu mimi. Kwa hiyo sasa na wewe nimekuita uje huku ufanane nao. Paulo mtume katika harakati zake za kwenda kuwakamata, alikuwa akisikia tu walokole, anapanga majeshi, wanaelekea kwenda kuwatoa kwenye makanisa kama haya. Ungekuta mlango umepigwa hapo puu, wote ni kufungwa minyororo na kuburutwa kwenda kuchapwa viboko, kuzuiwa msiendelee kumsifu Yesu. Kwa hiyo ndio ilikuwa shughuli yake hasa. Dini ya Kiyahudi ilimwamini, ilimpenda kama kijana mashuhuri, mtumishi mashuhuri wa kuzuia kelele za walokole, kuwazuia watu hao wenda wazimu wanaoombaomba, kuwazuia hawa ambao wanaendelea kumsifu mtu yule. Kwa hiyo ilimpenda kama mtendakazi hodari, shujaa. Katika harakati zake za kwenda huko, Yesu akamuita, akapigwa na kitu kizito kwenye macho, akawa kipofu, hakuona njia. Sasa anaenda wapi? Akawa haoni tena. Kama huoni tena, huwezi kufanya mambo yako. Kama huoni tena, kila kitu kinakwama. Kama una vision, awe ni mchungaji, utakwama, utastaki. Kama huoni tena, utashindwa kufanikiwa. Uwe ni mchungaji, utafanikiwa. Uwe ni kiongozi wa dini, utafanikiwa. Uwe ni muumini, hutafanikiwa. Kwa sababu macho ndiyo yanayotuwezesha tujue tunakwenda wapi. Akakwama Paulo. Sasa akatoka katika kuwatafuta watu wa Mungu, akahitaji msaada. Nani anitolee upofu? Nani aniondoe kwenye hizi tabu? Akaanza kulia na yeye anatafuta msaada. Amina. Akaanza kutafuta msaada. Kwa hiyo ndipo Mungu akamtuma mtu anaitwa Anania. Anasema tazama katika njia nyofu kuna mtu anaitwa Sauli. Yule mtu nimemshughulikia, nenda ukamfundishe yampasayo kufanya, alafu muombee apone ili akanitumikie. Jambo la kwanza, kabla ya mtu akishakuwa na mali, ana pesa, ana madaraka, anakuwa jeuri. Akisoma anakuwa jeuri. Ukiwa na mali, vitu vya dunia hivi vinamletea mtu jeuri badala ya kumpa unyenyekevu. Ukivaa vizuri unajisikia umevimba. Ukiwa na kitu ambacho mwenzako hana unajisikia bora. Ukiwa na ngozi ambayo mwenzako hana unajisikia bora. Ukiwa na gari ambalo mwenzako hana, una nyumba ambayo mwenzako hana. Vitu vya dunia havitupi kushuka, vinatupa kupanda. Mimi ni mzee kuliko wote hapa. Mvi tu zinaweza kufanya uonekane wewe ni bora. Ukiwa tu na hiki, unajua kupiga kinanda kuliko wengine, unajua kuimba kuliko wengine, unajua kuhubiri kuliko wengine, unajua ni mzuri kuliko wengine, labda umesoma, labda unafanya vizuri darasani kuliko wengine, labda unaongea lugha ya Kiingereza kuliko wengine. Basi kinachofuata ni kiburi, ni kuvimba. Amina. Vitu vya dunia hivi havitusaidii kumpenda Mungu, havitusaidii kunyenyekea, vinatusaidia kumwasi Yesu. Kwa hiyo mtu mwenye madaraka hata ukimwambia okoka, ana mali, hawezi kusikiliza. Mwanangu okoka, hawezi kusikiliza. Ukimwambia tajiri okoka, hawezi kusikiliza. Ukimwambia mwanamke huyu twende kwenye maombi, ni upumbavu, ni ujinga. Yule mchungaji Robert ni pepo. Robert yule ana matatizo yake, mimi siwezi kusikiliza. Sasa watu kama hawa hawezi kuhubiri tu hivi wakaja. Inatakiwa muombe Mungu awashughulikie. Amina. Mungu akiwashughulikia anawatandika kwanza, anapiga zile mali, anapiga ile afya. Mtu akishakuwa kitandani, miguu inachoma, miguu anaiweka juu, anaikanda na maji. Ukimwambia anakusikiliza. Akishakuwa hana kitu mkononi, ukimwambia anafanya nini? Anakusikiliza. Ikiwa amepigwa, ana shida fulani, hana nguvu za kiume, atakusikiliza. Ikiwa hazai, atakusikiliza. Ikiwa masikio hayasikii, atafanya nini? Atakusikiliza. Ikiwa na shida fulani mahali, atakusikiliza. Lakini akishakuwa na vitu vya dunia hivi, asikii la mwaziri msikitini wala la padri kanisani. Ni kweli? Ni kweli? Hata kama mtoto wetu kama hajashughulikiwa na Mungu, akusikii, utalia mama mpaka machozi ya damu, hata kusikiliza. Anaona wewe unamwambia nini, vitu gani hivi, pumbavu. Mungu, mtu mmoja anasema huyo Mungu naye nihubiria ni Mungu wa jinsi gani? Mwanamke, mwanaume? Kama ni mwanamke unipe na mimi nataka kulala naye. Unaweza kuzungumza asikilize. Ni kweli? Sasa njia iliyobaki, lazima kwanza Mungu amshughulikie. Usikalie tu kuomba Mungu muokoe mwanangu. Inaweza kuchukua muda ukalia mpaka ukafa. Mwambie Mungu mshughulikie kama Sauli. Asife tu, lakini afanye nini? Akifungwa na polisi wa Amerika, akawa ndani kule, atajua wewe ni mama yake mzazi. Amina. Na ukimwambia ndio mama, ndio mama. Ikiwa anaumwa, ana shida, mikono haifanyi kazi, imeganda hivi, atakusikiliza. Amina. Akiwa na shida atakusikiliza. Na wafalme unaoona, wa marais, wabunge, wenye madaraka, huwezi kuambia injili hata wazungu hao walioko hapo. Lakini wakiumwa, mzungu atakusikiliza. Tulikwenda Spring kule Colorado. Tukakuta mzungu mmoja yuko hoi, anatetemeka kwenye kiti. Akaambia huyu ni mhubiri, mtumishi wa Mungu ametoka Afrika, akaja kuambia, tafadhali bwana, naomba na mimi usinipite uniombee. Yuko tayari kusikiliza. Baada ya kuweka mikono akatembea. Akatoka akamwambia yule mchungaji mwenyeji, naomba mchungaji anapatikana wapi? Siku ya pili akaleta wazungu wenzake, akakuta mimi nimeshaondoka. Lakini hivi hivi na viburi vyao hivi hawatakusikiliza. Hebu tazama Biblia uone. Twende katika Wafalme. Wafalme, tutaanzia hapo kwanza. Wafalme, Second King, I could be wrong, itakuwa Second King. Sura ya 15. Wafalme Kwanza ama wa pili. Aha, ni Wafalme wa Kwanza, First King chapter 13, not 15, 13. Mstari wa 4, 13, 4 mpaka 6. Wafalme wa Kwanza 13, 4 mpaka 6. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu aliyopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akisema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakauka. Tuseme wote, ule mkono wake aliounyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, tuishie hapo. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika sawa sawa na ishara aliyotoa yule mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, ee mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa mwanzo. Amina. Sasa huyo mfalme Yeroboamu ambaye zamani hakumsikiliza kabisa, zamani alikataa kabisa, akasema mkamate mhubiri huyo, kamate huyo mchungaji, kamate huyo mlokole hapo, anahubiri vitu gani? Njaa tunamsumbua hawa ni njaa, hawana hela, kamata. Aliponyosha mkono ukabaki hivi kama chuma. Akasema sasa nakufa, nitalalaje? Nitakutana vipi na mke wangu? Wanangu watanionaje? Mkono umebaki kama chuma hivi. Kwa hiyo ukilala inabidi ulale hivi, ukitembea unatembea hivi. Kiburi chote kikamuisha. Akatambua huyu ni mtumishi wa Mungu, niombee. Kama si mkono angeomba maombi. Nazungumza na watu hapo? Jibu kama unanisikia unajibu hapana, ama ndio ama sio. Hapa angekuwa si maombi, angeomba maombi, ingekuwa sio matatizo, angeomba maombi. Yes, tuwe kama kule Uingereza. Alifundishwa mara moja wakanyanyuka wote wakaelewa. Unatakiwa ujibu hivyo kanisani. Amina. Ukiwa kanisani unashirikiana na mhubiri. Unashirikiana na mhubiri. Akijibu unajibu. Yesu mfalme unanyanyuka. Tukisema amen unaitika amen. Piga mikono unapiga mikono. Ndipo tunamhudumia Yesu. Amina. Amina. Aha, nafikiri hizi beti zitakuwa zimeisha. Aha. Basi tengeneza hii mic nyingine ya mkono. Tengeneza nyingine ya mkono. Irekebishe ya mkono hapo, inaweza kuwa bora zaidi. Haleluya, haleluya. Haya, tuachane na hii mic kwanza kidogo. Ah, ipo nyingine. 1 2 1 2. Sawa. Sawa, sasa nilikuwa sehemu gani? Niongezee sauti kidogo. Nilikuwa nazungumzia nini? Baba.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu maombi.
Aha.
Yeah, hapo ndo.
Ukapotea hapo. Ulipotezea hapo. Maombi. Maombi vipi?
Maombi, mtu aliyepeleka ombi yake kwamba asaidiwe maombi baada ya mkono kutokuendelea kufanya kazi, jinsi alivyonyoosha mkono ukabaki unaganda hivi.
Makofi na vigelegele. Ni sawa, uko vizuri, tulikuwa pamoja. Aliponyosha mkono au kurudi kwake, akajua umuhimu wa, akamjua umuhimu wa maombi, umuhimu wa mtumishi wa Mungu. Tafadhali niombee. Kabla ya hapo ungemwambia mfalme, naomba mchango wa kujenga, toka mwenda wazimu. Jamani, naomba tuchangie hapa tufanye kazi ya Mungu. Mimi nitoe hela yangu kwa ajili ya hao ni wezi, wanapenda hela. Mchungaji yule anapenda hela. Anaweza kutukana anavyojisikia. Lakini kwenye shida Atajua huyu ni mtumishi wa Bwana. Utaenda kwa waganga wako utashindwa, utaenda kwa maji yako na mafuta vitashindikana, utaenda kwa hao unaowategemea vitashindikana, utajua pa kukimbilia. Yule nimeamini Mungu anafanya kazi pamoja naye. Kama si shida huwezi kwenda. Kwa hiyo lazima shetani, kwa misingi hiyo, lazima shetani aendelee kuwepo. Ukiomba kabisa shetani akaondoka, huwezi kuona watu kanisani. Amina. Mshike jirani yako muulize, shetani aondoke au aendelee kuwepo? Anasemaje? Akiondoka kabisa upate watu kanisani mchungaji. Akiwepo wachawi wakiondoka kabisa wakaacha kuroga, watu hawatakuja kanisani, wataenda kwenye baa, hawatasikia kabisa. Lakini wale wachawi wakati mwingine husaidia kazi ya Bwana. Wakikuroga kule nje, unakuja kanisani kama wako, hata mtu akwambie vipi, sikii, unatukana, mshenzi wewe, unapenda ni mchungaji. Mchungaji kirogo nguvu za kiroho zikaisha, utakuja kwa mchungaji mwenzio, niombee. Endelea kutukana, Mungu aje kukongoroa. Utajua vizuri. Wewe kana siku zako zinawezekana. Kwa hiyo wachawi si watu wabaya sana kama unavyofikiria. Kuna mtu ukimwambia vya hivi kabisa kwa sababu ya shida alizonazo. Wale wako kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, watu waendelee kumtafuta Mungu. Sasa mfalme kama mkono usingekauka, angekamata mtumishi wa Mungu na kumfunga kwa sababu ana mamlaka. Lakini mkono ulipokauka, sasa akatambua uwepo wa mtumishi wa Mungu aliyekuwepo hapo. Tazama baada ya kutambua, sura ya 13 mstari wa 7. Mfalme baada ya kupona sasa amerudishiwa mkono, mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Amina. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujapo nipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake. Amina. Kumkaribisha nyumbani kwa mfalme ni mpaka aone muujiza. Kama sio hivyo ungeenda kuomba hata mchango, hata chakula tu mlangoni, akasema maskini huyu, fukuza. Lakini mkono umekauka. Sasa anatambua muite mtumishi wa Mungu nyumbani kwake, aje hale aburudishe ulimi wa amini roho yake. Kwa misingi hiyo, tukitaka kufanikiwa, waume zetu hawasikii, watoto wetu hawasikii. Sio tu kumwomba Mungu peke yake, maombi peke yake hayasikii huyu mfalme. Ungemwombea mfalme huyu, alikuwa anaomba mtumishi wa Mungu hapo, asikii, kinyume chake akasema mkamateni. Lakini alipopata kichapo akajua huyu ni mtumishi. Kuna mambo inabidi muombee mume wako, mtoto wako, hata kama haithubutu, lakini uthubutu ili umpate, ili umkomboe, ili aje kwako. Vinginevyo utampoteza. Upendo sio unaojenga peke yake. Wakati mwingine kiboko kinajenga pia. Wakati mwingine adhabu inajenga pia. Amina. Mtoto tu kimlea, unampenda tu, mama anafanana na babake, na unamlea kama yai, atakuja kukupiga siku moja. Lakini ukiwa mkali juu yake utamsaidia. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinajenga mtoto. Leo wazazi tunasumbuka hapa Amerika kwa sababu watoto tumewachia, sheria za nchi ndio zinasema hivyo, lakini tumefika mahali na upendo wa wazazi umepitiliza. Hasemi tena na mwanae, hawezi kumwambia acha hiki. Mtoto kama yule atakwenda kushtaki wapi? Ukimpitisha hata kiboko kidogo, ukamfinya kidogo, hawezi pa kwenda kushtaki, lakini atajua mama ni mkali. Hawa watu kusema wewe toka hapa, sikutaki tena kama ukifanya hivi na vile. Kuna vitu vya kufanya vya adhabu adhabu bado vinaweza kunusuru mwanao asije akawa gangster. Tunawalea vibaya, mwisho wa siku tunaanza kulalamika, oh, mwanangu nifanyeje? Mwanangu nifanyeje? Mungu amekupa utumie na wewe mamlaka ulionayo ushughulike. Sheria za Amerika hapa zimepindua kinyume na neno la Mungu. Kwa kuwa umeshakuja huku na sheria zinasema hivyo, huna namna, lakini unaweza kutumia maarifa uliopewa na Mungu. Mtoto bado ni mdogo, unamudu, shughulika naye. Waswahili wanasema mchelea kulea mwana analia, mchelea Mchelea mwana asilie, analia yeye. Amina. Unataka mtoto wako asilie kila saa, unamlea kama yai, utalia wewe. Alitakiwa alie akiwa mdogo kule ili wewe ukubwani ufurahi. Leo umemlea mwanangu, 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 leo wewe ndio unailia, yeye anacheka. Na Mungu atakuacha ulie tu kwa sababu malezi na kwako mwenyewe. Endelea kulia. Mshike jirani yako, endelea kulia tu mpaka ukome. Ala. Angalia Biblia inavyozungumza ndani ya kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali. Mithali. Mithali, Mithali. Mithali, Mithali. Sura ile ya 22, Proverbs chapter 22, 15 verse. Verse 15. 22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Amina. Tuseme wote mpaka hapo. Soma maandiko hayo 15 tu mstari, unisomee kwa sauti. Rudia tena kwa sauti. Ehe. Ujinga umefungwa ndani ya mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Kwa misingi hiyo hiyo, kama tutashindwa kushughulika na watoto wetu, yako mambo inabidi kwa mume wako. Utakalia tu, naomba we Mungu okoa mume wangu, anarudi kwa anakupiga. Mungu okoa mume wangu, anarudi kwa analeta mke mwingine. Mungu okoa mume wangu, anakunyanyasa ndani ya nyumba, anakuletea mwanamke mpaka kwenye kitanda. Yako maombi inabidi uombe ili Mungu amshughulikie. Amina. Bwana, shughulika na mume wangu huyu. Funga viungo vya uzazi. Mpatie kichapo kimojawapo ili akukumbuke wewe Mungu uliye hai. Shughulika naye. Na yeye aliye kama ninavyolia, na yeye siku moja aliye mume wangu, na wewe siku moja utalia. Mwambie, nimemwomba Mungu wangu, na wewe siku moja utalia. Wewe endelea kunifanya nilie, na wewe utalia. Yale maneno mwisho wake atafanya nini? Atafanya nini? Aye, siku Mungu atasikia maombi yako, atamkumbuka pale. Atasikia mke wangu, jamani, nisamehe, nipeleke kanisani kwako na mimi nikaombewe. Vitu vinatembea mwilini, vitu vinatembea mwilini, moyo unataka kutoka, roho nimeishikilia. Usiku wa manane anaamka, jasho linatiririka. Mke wangu, niwekee mkono. Na wewe pembeni huko unacheka, sema ehe. Acha kwanza ashughulikiwe. Amina. Mke wangu jamani, njoo na mimi. Mke wangu, niombe. Sauti haitoki. Mungu atakushughulikia tu Mungu jamani. Mimi nitaombaje jamani? Anaomba mchungaji, tukupeleke kanisani. Mimi nitakuombea hapa kidogo, itakuwa shida, twende kanisani. Ibada inaanza saa ngapi kesho? Alikuwa anakuzuia, utamleta wapi? Lakini ukitaka tu haraka haraka, mume wangu Mungu muokoe, kuokoka peke yake sio solution, na adhabu pia ichangie. Amina. Mimi nawaambieni, hili ndio neno la Bwana. Tumesoma wote hapa. Ukishindwa kuyasikia haya, utabaki na maisha yako yale yale miaka yote mpaka unakufa. Haya maneno ukiyasikia yakakugeuza, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie, mchelea mwana kulia, ulia yeye. Amina. Leo wazazi mko Amerika mnasumbuka sana kwa sababu mmeacha kila kitu kwa sababu ya sheria, lakini ukitumia mtoto bado mdogo yule, hakuna anachojua, ana ujinga tu, umefungwa. Amina. Kule ndani wako wazazi wengine hapa Amerika wanapiga watoto wao kabisa, wanafinya, wanapiga kiboko, mtoto anaogopa baba akisema we, anarudi anakaa sawa. Yule angalau utampeleka ule kile kitu utakachompandia atakuwa nacho. Lakini anashinda hivyo, anazunguka na mwache hivyo hivyo alivyo hivyo. Akikua anakuwa gangster, si chochote. Hata ukimwambia haelewi tena, mama yake anaweza akakufokea, anaweza kukupeleka polisi, lakini kisha ingia atakupeleka polisi. Akishaingiwa na akili usimpige tena. Atakupeleka wapi?
Atakushtaki, ataita watu, lakini ikiwa bado kadogo kadogo, shughulika nako. Sasa wazazi hapa mna shida, mtoto analia, unamlea kama yai. Kesho amekuharibikia, mchungaji Robert niombee, mchungaji Robert niombee. Mimi nitakuombea mapigo tu. Ili apigwe kutokana na Biblia hii ili umpate. Sasa wewe hutaki kuombea wanao apate mapigo. Lakini hii ndio Biblia katika jina la Yesu. Yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Hebu funga mkono wako, sema haleluya. Sema haleluya. Haya, sasa mtumishi yule mfalme mkono uliporudi akamjua Mungu. Lakini tumetoka wapi? Tumetoka kabla ya kumuita mfalme, tumetoka sehemu gani? Mama mmoja aniambie. Kabla ya kwenda kwa mfalme huyu, mfalme nani? Ni Abrahamu, sio Jeroboamu. Mfalme Jeroboamu kabla ya kwenda kuna mahali tumetoka wapi? Yes, mzee wangu.
Kutoka kwa Paulo jinsi alikuwa watu.
Yes. Makofi kwa ajili yake. Leo nina darasa zuri kabisa. Wanafunzi wamechangamka. Yaani hakuna mtu aliyesinzia hapa. Nafikiri wachawi tumewafukuzia huko nje. Mtakutana nao mkitoka hapa. Ikiwa mmesikia na Mungu, hamtawaona kabisa. Lakini kama mkulielewa, litaondoka. Sikiliza. Paulo mtume naye alikuwa jeuri, asikii. Akiambiwa hiki asikii, anaonekana kama mtendakazi wa dini. Katika kwenda kuwakamata kwenye shughuli zake, Mungu akakutana naye. Mungu akamwambia Paulo, okoka. Alimtandika kwanza. Amina. Piga macho yote, akawa haoni sasa, anaomba msaada. Anatafuta mtu wa kumsaidia. Minyororo yote ikaacha, upanga akauacha, makeke yake aliyonayo akaacha kila kitu, yuko anatetemeka, nimekuwaje kipofu? Hakabaki hapo anahangaika siku tatu, hali hanywi. Kiburi chote kikaisha. Kiburi cha mwanadamu ni chakula. Kila kinywa anaenda kuweka wigi. Akila akinywa anachukua ngozi yake. Akila akinywa anaenda kuoa mke wa pili, mke wa tatu. Lakini njaa itakufanya hata mke mmoja useme ondoka, nataka kubaki peke yangu. Amina. Amina. Njaa hauwezi kupeleka tena kwenye uasherati. Njaa ikupelekei kwenye uzinzi tena. Lakini shibe ndio linatupeleka huko kama farasi, kama punda. Mungu akamtandika yule mtumishi. Haoni siku tatu. Hatimaye Mungu akamtuma Anania mtumishi wake, nenda kamhudumie. Amina. Yako maombi huwezi kujiombea mpaka uombewe, hata kama ni mchungaji. Leo mchungaji jitahidi kuomba mwenyewe. Unaumwa baba mchungaji, unanitazama hapo. Kuna maombi huwezi kujiombea mwenyewe mpaka aitwe mtu mwingine, nenda kamwombee yule. Biblia inasema ombeeni ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Sasa mtu amelezana ni mchungaji unaumwa, unakoa, una ukimwi. Nitaonekana vipi nikienda kuombewa? Utafia huko ndani. Toka huko baba askofu, ili uombewe katika jina la Yesu. Mwenye masikio. Wachungaji tuna shida sana, tunakosea, hatupati miujiza kwa sababu tunafikiri kuwa mchungaji ni mtu bora sana, ni mtu asiyeshambuliwa, ni mtu asiye na shida. Hata huwezi kuombea waumini wako niombee. Huu ni ujinga na upumbavu. Mchungaji ni mwanadamu tu kama mtu mwingine yote wa kawaida, huna lolote la ziada, mtumwa tu. You are still a human being. Amina. Utajaribiwa, utapata shida, utaumwa kama wengine tu. Kila mtu akiitwa mzee wa kanisa, mchungaji, kiongozi msaidizi, anajiona labda yuko nafasi fulani. Ni kukosa akili kichwani. Kama unajua maandiko utajiona you are nothing. Amina. Utajiona mtu wa kawaida tu, baba askofu, askofu mkuu, mtu wa kawaida tu, unaumwa kama wengine wote. Amina. Ukiumwa mchungaji, piga mbiu, ambia kanisa niombeeni. Ninaumwa na kisukari, nina pepo, nina figo, nina nini. Sema kanisa likinyanyua sauti zao, huenda Mungu akasikia sauti hizo akakunusuru. Amina. Usikalie tu cheo hakitakusaidia chochote. Shuka ili Mungu akuinue katika jina la Yesu. Sauli akatandikwa. Mungu akumhubiri, alimpiga. Wewe unamhubiri mumeo aokoke, mtoto wako aokoke, badala ya kumwomba Mungu ampige. Maandiko tunasoma hapa, alimpiga badala ya kumwambia mwanangu Sauli, unachokifanya sio chema, hiyo njia sio nzuri, iache mwanangu, Unanikosea. Sauli angesema we nani? Kapigwa chini. Alafu Mungu anamwambia akiwa amekaa chini, huenda alikuwa ameweka na mguu juu, anamkandamiza, we nani? Sauli yuko naye, sauti ikasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sema we nani? Anasema mimi ni Bwana. Huyo ni nani? Aliyempiga ni nani? Bwana. Kamwachia mchana, kamwachia mtu akushughulikie. Kwa hiyo kuna wakati Bwana anamwachia shetani amshughulikie mtumishi wake kwa lengo fulani. Amina. Kuna wakati Mungu anamwachia shetani mchawi akushughulikie kwa ajili ya kutengeneza. Mungu anamwachia kabisa. Anaweza kukulinda, lakini kuna wakati anamwachia. Ukikosea, maana huwezi kuambiwa hivi ukasikia mpaka shetani akikupiga ndio unafanya nini? Sauli yuko chini. Anauliza, we nani? Sema mimi ni Bwana. Nyanyuka sasa, simama. Nenda katika njia nyofu. Utakutana na mtumishi wangu anaitwa Anania, akuwekee mikono uponywe. Sauli akatoka akabadilika vile anavyofikiri, akafikiri upya sasa. Akaacha kutafuta watu wa Mungu kuwaua, akafikiria juu ya uponyaji wake. Kwa hiyo akakokotwa na mtu ameshikiliwa kipofu ghafla, yuko namna hii, anauliza, mtumishi Anania yuko wapi? Mtumishi Anania anakaa wapi? Tunampataje mtumishi Anania? Wakamuelekeza. Amina. Wale walikuwa anawaua, anawapiga, wakamuelekeza. Twende huku. Twende huku. Mwisho wakamfikisha kwa Anania. Anania akamwambia, ndugu Sauli, mimi ndimi Anania ambaye Bwana amenituma nikuombee upate kuponywa. Amina. Akaweka mikono juu yake, akamuombea, vikadondoka vitu kama magamba. Tusome sasa maandiko haya. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Amini, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Tumepata? Nilikuwa sahihi niliposema Matendo ya Mitume, sio Wakorinto. Matendo ya Mitume 8 labda 9. Tutende wote. Acts chapter 9. Acts chapter 9 from verse 1. Tumepata? Tumepata Matendo ya Mitume. Twende tupekue Matendo ya Mitume. Biblia hatuna. Matendo ya Mitume hatujui kupekua. Tuna miaka 20 kwenye wokovu, miaka 10 kwenye wokovu. Biblia yote au Kiswahili ndio kinawachanganya? Francais sawa tu. Hata kama ukienda nani ujue tu ni chapter gani. Iwe Francais, iwe Kirundi, sawa tu. Ninachotaka sio usome, ufike pale. Umeshafika pale? Sasa unakuta mtu ana miaka 20 kwenye wokovu, Biblia hajui kuitafuta. Miaka 5 kwenye kanisa hajui kupekua Biblia kabisa. Hiyo ni upungufu wa kutokulijua neno la Mungu. Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, hu nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye waliosimama kimya wakasikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, ali wala anywi. Siku ngapi? Kipofu kwa muda. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona. Amina. Anamwagia maji, anamwekea mikono. Anampa chumvi, anamwekea mikono. Sasa hawa watu wanaenda kutupa chumvi na maji, tunatoa wapi? Kwenda kununua chumvi na maji na mafuta. Anamwekea mikono. Mstari wa 12, naye akamwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu akamwambia, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu, kwa kuwa kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda wanafunzi wako huko Yerusalemu. Hata hapa anayo amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele za mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye anayepita katika njia uliyojia, upate kuona tena, ukajazwa Roho Mtakatifu. Tuseme wote, maana vikaanguka machoni pake vitu kama magamba. Ndiyo, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Haleluya. Nao nisikilize. Sauli alikuwa na magamba. Ukiwa na magamba kwenye macho uone. Amina. Ukiwa na magamba unang'ang'ania dini yako. Ukiwa na magamba unaendelea kuabudu sanamu na kuzing'ang'ania kwa sababu ya magamba. Ukiwa na magamba uko tu, hata kama mchungaji hana neno, mradi ni kabila lako, uko tu hapo. Huyu mchungaji nini, mbona utoke hapo? Ni kabila langu. Huyu ni kabila langu. Kabila likupeleki mbinguni. Huyu ni Mfulero, huyu ni Mbembe. Hautaenda mbinguni kwa sababu ya kabila. Tunaenda mbinguni kwa kulijua neno. Amina. Kama mchungaji hafundishi kweli, huwezi kumbadilisha. Cha msingi ni kumwama. Amina. Ni kutoka. Huwezi kubadilika. Kama kiongozi wa juu kama habadiliki, wengine wote hawafanyi nini? Biblia inasema kiongozi akiwa kipofu, wote wanaofuata wanatumbukia. Shimo linalozungumzwa pale ni motoni, sio shimo ya kawaida. Kiongozi wako akiwa kipofu na wewe unabaki unakwenda huko. Sasa unachotakiwa ni kuangalia, using'ang'anie kwa sababu ni kabila langu, ni Mrundi mwenzangu, ni Mbembe mwenzangu. Ana neno. Kama neno analo Mchina, mfuate Mchina. Kama neno analo mtu ambaye sio kabila lako, tafuta neno uende mbinguni. Ukifa hautakurudisha Burundi. Unaenda mbinguni. Naye anakupeleka mbinguni. Wachungaji tumetumwa tupeleke watu mbinguni. Leo tumekusanya watu kwa sababu ya kabila letu. Amina. Kwa sababu ya huyu ni Mbembe mwenzangu, huyu ni Msomalia, huyu si ni Ethiopia, huyu si ni mtu gani, huyu ni Mgana. Tuko pale kwa sababu huyu tumetoka Nigeria. Huyu ni mpungufu. Hatumfuati mtu kwa sababu ya Nigeria, hatupo kwenye ukabila. Tunamfuata mtu kwa sababu anayo maneno yenye uzima. Amina. Angalia Yohana. Yohana sura, Yohana Mtakatifu sura ya 8.
Samahani, sura ya 6 mstari wa 66. Msomee Pastor Isaac. 66 mpaka mstari wa 68. 66 mpaka 68. Hujapata Biblia? Unayo ya kinani? Haya, somea mzee. Ipo. Huko naandika haya. Somea mzee wangu. Hujapata? Nani kapata? Haya, mpe yule pale.
Tunasoma Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 66 unasema, tangu wakati huo wafuasi wake wengi wakarejea nyuma wakaacha kumfuata. Amen.
Endelea.
Niendelee. 67 inasema, hivyo Yesu akawauliza wale wanafunzi wake 12, je, ninyi pia mnataka kuondoka? Simoni Petro akamjibu, Bwana, tuondoke twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Kofi na vigelegele tosha. Tosha. Anawaambia weka tu hapa, eh? Ninyi nanyi mnataka kuondoka? Sema twende kwa nani? Unayo maneno yenye mchungaji anabidi atoe maneno yenye uzima. Kama akwambii maneno yenye uzima ya kwenda mbinguni, usikae hapo. Labda uwe umekufa kiroho. Ukishakufa kiroho, mchungaji yote anakuchunga hata kama ni padri. Mradi tu anakupa sakramenti unakunywa basi. Mradi anakupa ni meza ya Bwana unakula kwa sababu umekufa kiroho na yeye amekufa. Mnaelewana? Lakini kama mchungaji anapaswa atoe maneno yenye uzima. Ukikuta mchungaji ana maneno ya uzima, kaa hapo miguuni pake. Utapata nafasi ya kwenda mbinguni. Lakini ukikaa tu kwenye dini, huyu ni mbembe mwenzangu, huyu ni baba yangu ndiye anahubiri hapo. Kama ana maneno ya uzima, toka. Hata kama ni baba yako mzazi. Kama ana neno lenye uzima kupeleka mbinguni, toka. Amina. Tumejengwa tu kwa sababu ukifikiria ukifa hawatakupeleka Kongo. Kongo sio nyumbani kwetu tena. Ukifa hapo moja kwa moja mbinguni ndio nyumbani. Kwa hiyo huna haja ya kushika mila na desturi kwa sababu hutarudi Kongo tena, unafia huku. Hiyo miaka ulionao unafikiri ni kurudi wewe? Umeshakula miaka yako tu imeisha. Umebakisha miaka ya ziada tu. Amina. Iliyobaki ni dakika za majeruhi. Utarudi huko. Sasa mtu ameshikilia tu Burundi. Nini Burundi? Hamtarudi Burundi. Mnaenda mbinguni. Kwa hiyo lazima tutafute mtu mwenye maneno yenye, hata akiwa si rangi yako, si kabila lako, si ana rangi nyingine, ni muhindi mwekundu, mfuate tu kama analo neno lenye. Usipate shida kwa madhehebu, ama tu hujafungwa. Tafuta mtu ambaye atakupeleka mbinguni, akukemee, akwambie kweli. Mtalie siku ya mwisho. Mimi nazungumza maneno haya ya mpate kweli, lakini siku ya mwisho mimi sitakuwepo. Mimi nitakuja kama shahidi. Mimi nitanawa hao watu niliwaambia kabisa, nimetimiza wajibu wangu kuliko nimeisema iliyo kweli. Ukienda motoni ni wewe mwenyewe. Lakini tafuta mtu ambaye utakaa miguuni pake akufundishe maneno yenye. Wachungaji leo wengi hawana maneno yenye uzima. Wanauza mafuta, wanauza maji, wanatafuta hela, wanatafuta nini, wameacha njia ya Mungu kabisa. Wanafungua makanisa kwa lengo la kupata tax hapa Amerika. Tupate hela mwisho wa mwaka tutapata hela. Kwa hiyo haijalishi anafundisha nini, anakusanya kusanya. Anakusanya kusanya, anatafuta van school, sijui van nini gari, lete tu, lete tu, mradi wawepo tu. Maneno leo wachungaji wengi hatuna maneno yenye uzima. Tunataka waumini tu kwa sababu ya sadaka. Waumini tu kwa sababu ya hela. Wengine tumefika mahali tumemwacha Roho Mtakatifu kabisa. Tumekuwa kama dini. Tumesimamia mila za Kirundi, mila za Kitanzania, mila za Kigana, mila za Kikongo. Tuko pale kwa sababu tunacheza kibembe. Amina. Basi ndio limetuleta hapa. Sasa tunacheza kibembe, wote tumekutana. Mnaimbaje? Mnaimbaje? Si mnaimba?
Nilienda kule Uingereza, kuna wimbo unaanza kidogo, baadaye unapanda, watu wanachemka mabega namna hii. Hilo tu kwa sababu tunachemka asubuhi basi. Tutajikuta mwisho tumekaa hapo ili kwa ajili ya kuzikwa. Ili nikifa hapa Ulaya wakusanyike wenzangu wanizike. Unatafuta kuzikwa. Unatafuta kuzikwa. Mtu wa Mungu unajua Biblia, unahangaika na kuzikwa. Kuzikwa kutakusaidia nini? Ukifa watakuzika kwa sababu unanuka. Hakuna mtu anayevumilia kukaa na mtu anayenuka. Kuzikwa na heshima kusaidii. Hata ukikutupa hapo, roho inakuwa haipo. Kama paka anazikwa, mbwa anazikwa, havumiliki kukaa mahali kwa sababu ya kutoa harufu. Na wewe utazikwa tu. Usihangaike na kitu cha nje, hangaika na cha ndani. Amina. Shughulika, mwambie mchungaji, roho yangu nataka kwenda mbinguni. Sioni neno la uzima. Nataka mbingu mimi. Sitaki kukaa tu hapa nikapoteza muda wangu hapa, mwisho nikajikuta nimeenda motoni. Tuwe serious. Hatukusaidii chama, wacha wasikusaidie. Mungu ni mkubwa kuliko chama cha Kibembe. Mungu ni mkubwa kuliko chama cha Kirundi. Mungu ni mkubwa kuliko chama cha Kitanzania. Wako tumekutana leo Tanzania wenzangu hapo, tuna chama chetu. Uwe na chama cha Yesu. Kaa na watu wenzio waliookoka vizuri. Sema amen. Mchungaji anashindwa kuzungumza maneno yenye uzima. Watu wanakwaya wanalala pamoja. Yuko tu hapo. Huyu anapiga kinanda, huyu anaimba, huyu anatembea naye, ni boyfriend wake. Wamo kanisani. Ni kitu cha kawaida kabisa. Kanisa limepoa. Nimeenda sehemu moja huko ni Georgia huko. Watu vya kawaida tu. Huyu analala na yule, yule na yule, huyu anamtongoza yule, huyu boyfriend wake ni yule. Wamekaa vijana hawa wamesuka nywele utafikiri wahuni tu. Ndio wanapiga vinanda, ndio sio wanafanya nini? Mambo ya ajabu kabisa. Wachungaji hawasemi. Wako tu mradi wa kusanya kusanya sadaka, sadaka na sadaka nyewe watu nyewe hawazitoi. Kwa sababu huna neno, hata sadaka huwezi ukazipata. Ni hivyo $1, $2. Akitoa sana $5. Mchungaji anahangaika we mpaka upara unamtoka. Hela mno, kwa sababu hata watu hawapati maneno yenye uzima. Ni kweli? Kwa hiyo sasa unakuta hawa boyfriend ni girlfriend. Hakuna wokovu kama huo. Ukiokoka unabaki msichana mpaka siku utakapoolewa. Unabaki kijana mpaka siku utakapooa. Lakini kwenye kanisa ndio waimbaji, huyu ni mwimbaji anamtumikia Mungu. Anayemtumikia Mungu mwenyewe ni msela. Amesuka nywele sio za Kimarekani zile, amevaa nguo sio za Kichina zile. Mimi namtumikia Mungu, anamwimbia Mungu. Hakuna nyimbo kama hizo. Badilika kwanza. Mshike jirani yako mwambie Allah. Hatuwezi kana tukamweka mtu anapiga drama hapo kuweka nywele hizi. Hiyo ni disqualification. Kanisa hili likiwepo hapa la Kanani, mchungaji, hapana kujenga hivyo vitu, marufuku. Amina. Kama anahitaji kinanda abadilike kwanza. Bora kinanda kiwepo, kikose mpigaji, kibaki hivyo. Drum ziwepo zikose mpigaji, zibaki hivyo. Lakini sharti huyo abadilike, hata kama anajua na sauti kama ya malaika. Kama hajabadilika hapana kukimbia. Sema amen. Amen. Tunataka mabadiliko, tunataka kwenda mbinguni. Amina. Siku zetu zinaisha. Tunataka mtu atuambie maneno yenye uzima, maneno yenye uzima ili tupate nafasi tupenye tuingie. Sasa wachungaji kama wenye maneno yenye uzima hawapo. Leo tumekutana na watu maji, mafuta au wa kiroho nao walishabadilika siku nyingi. Wanasimamia mila tu na desturi basi. Sasa muumini ni jukumu lako kuchagua. Amina. Mshike jirani yako mwambie do or die. Uko. Amina. Mgeukie nyuma yako mwambie do or die. Yaani ufanye maamuzi kabisa. Vinginevyo uchague kati ya mauti na uzima. Chagua sasa. Ukingoja kwamba nikitoka wataonaje? Fanya maamuzi. Sikuhubiri wewe hapa. Kuna mtu ananitazama baadaye atanisikia. Nazungumza na wewe kwenye screen yako. Nazungumza na wewe kwenye simu yako. Do or die. Ni wakati wa kufanya maamuzi sasa. Ukikalia tu mchungaji huyu mtoka naye mkoa mmoja, mchungaji ni Msoma mwenzangu, huyu ni Mwaya mwenzangu, Mwaya atakupeleka wapi?
Mkuli anakupeleka sehemu gani? Ana mbingu hiyo? Kama hana maneno ya uzima, hata kama ni mwaya mwenzio, mwache. Kama hana maneno ya uzima, hata kama ni mbembe, mwache. Amina. Hatutafuti kuja, hatutafuti kuzikwa. Sisi tumekuwa mataifa. Mataifa ndio wanahangaika, nitazikwaje? Nizikwe na padri, nizikwe na askofu, nizikwe na papa, itakusaidia nini? Nizikwe na rais wa nchi, magari mengi, wapige bunduki juu, zinakusaidia nini? Mtu akipiga mzinga pupa, wewe unakusaidia nini? Unaenda zako motoni siku nyingi. Ile mizinga haikusaidii chochote. Wale umati wa watu hawakusaidii chochote. Kuzikwa na watu wengi wachache, hakuna msaada wa aina yoyote ile. Kama kuyasikia maneno haya, siku nyingi utakuwa unachemka motoni wakati mizinga huko inapigwa. Amina. Amua sasa ubadilike kabisa. Kama ni kijana wa Kanani hapa, nywele sharti uzinyoe, ubaki sawa sawa. Simama mchungaji Kanani. Alikuja kule akiwa anafuga ndevu kila mahali mpaka kule. Tukamkongoloa ndevu zote. Tukamwambia huwezi kuwa mchungaji kama Usama. Tuketi. Huwezi kuwa mchungaji kama Usama. Lazima ubadilike. Amina. Uonekane ni pastor. Haleluya. Oh, Marekani usipofuga ndevu unaonekana kama mwanamke kidevu hakina kitu. Kaambia achana na mambo ya sheria za Marekani. Angalia Mungu anasema. Amina. Sasa mwisho wataacha kuita mchungaji, wataacha kuita mchungaji, watasema yule mzee ndevu. Amina. Uwe smart. Huwezi kuja ukasimama hapo unatuimbia, una nywele unapiga drama. Hapana vitu kama hivyo kabisa. Tutakuelimisha uingie kanisani, tutakufundisha neno litakuwa ni hivi, mwenendo ni huu, mwenendo ni huu. Mwisho wake aliitwa na Mungu, nataka niwaambie, anabadilika upesi. Ambaye hajaitwa amefuata wazazi, hawanaga badiliko hawa. Utakaa nao kwenye dini tu hawabadiliki. Aliitwa na Mungu, kwake sheria za Mungu sio nzito. Mara moja ananyenyekea kabisa, wala hawezi kuja kupiga kinanda kwa ajili ya kulipwa. Hawezi kuja kupiga drama kwamba mlipe. Atatumika, atamtumikia Mungu. Atafanya kazi nyingine kwa mikono yake na yeye atamtumikia Bwana. Ukiona mtu unamlipa kupiga kinanda, huyu hana wokovu wote. Ni msakatonge tu, ni mtafuta ajira tu. Lakini ukisema huyu ni mtumishi wa Mungu, napiga hapa nikimaliza ibada, nimepita kwenye state huko. Wanawalipa watu. Hawajaokoka. Akiokoka mtu wa kweli atajua karama aliyo nayo si ya kwake, ni ya nani? Ni ya Mungu. Ataitoa, ataimba, sio kwa kubembelezwa. Atakimbia, atawahi kanisani, atafanya kazi, atasafisha choo, uchafu kisha baada ya kula ataokota vitu. Huwezi kuja kanisani ukatoka mikono mitupu, lazima ukusanye thawabu. Wote tunakuja, mimi ninasimama kuhubiri hapo, natoa sauti, na wewe kwako itoe, ili Mungu akuandikie kuna kitu umeingiza. Lakini umekaa kanisani kama bosi. Mungu wako unamjua vizuri. Mungu kama unamwogopa rais wa hapa, akija mbunge anagombea ubunge hapa mnanyanyuka. Mungu je? Nisaidie, unapiga makofi kwa Mungu wako. Unipigie mimi. Mimi sitafuti makofi yako. Ningewa natafuta makofi yako singekuhubiri hivi. Amina. Makofi ni ya Yesu, vigelegele ulivyo navyo ni vya Yesu, unavipiga kwa nguvu zako zote katika jina la Yesu. Ndio. Sauti unaitoa. Nikisema amina unasema amen. Unakaa hapa conscious ile kabisa, unafuatilia neno amina. Makofi unapiga, vigelegele unapiga. Amina. Nikisema Yesu mfalme unanyanyuka. Sasa leo watu wanasali kama mabosi. Kisa kapaki gari yake nje. Mungu anahitaji magari. Kisa amesoma, kisa ni mzee kuliko wengine. Kisa sijui anajisikia. Atulete kanisani watu waliookoka, wenye badiliko. Mchungaji utaongoza kanisa, utasikia raha. Ukikusanya kusanya, utapata tabu ambayo hujawahi kuiona. Kusanya kusanya tu unaleta, utaumia. Hawasikii, watawafundisha watu vibaya. Ukipiga drama hapo una tabia mbaya, lote kanisa linabaki hivi. Ndio maana mtu wa mbele ni muhimu sana kumtazama vizuri. Mimi ni mchungaji, nimetoka kanisa fulani nimekuja, mwambie akae chini. Hatuhami hapo kama namba kanisa hili unakuja kuhamia kanisa hili ni mchungaji, ukifika huko unapewa uchungaji. Hamna vitu kama hivyo kabisa. Kaa chini.
Kanisa la Kanani hatuna wachungaji sita au wawili, ni mchungaji mmoja tu. Wengine wote ni wasaidizi wake. Maamuzi yanatoka kwa mchungaji wa kanisa, anaitwa malaika wa kanisa. Nenda kamwambie malaika wa kanisa lililoko Sardi, andika. Kanisa lililoko Efeso, andika. Tiatira, andika. Mungu anatoa taarifa kwa mchungaji ajue namna ya kuongoza kanisa. Hivi mnaweza mkaendesha gari madereva wanne? Ni mmoja tu. Amina. Sasa wachungaji sisi tu mchungaji ni mchungaji. Mwisho kanisa haliendi. Wazee wa kanisa wamekuwa na nguvu kuliko mchungaji. Mchungaji hana maamuzi tena. Wanapanga wao. Imekuwa siasa hii. Ni chama hiki. Mchungaji ndio ana final say. Tukisema hapa tunafuata. Tunyoke hapa tunaenda. Sasa tusijenge hivi vitu vya kuleta tunasikiliza. Leo tumekwama. Watu wanaosema tunamsikiliza roho wamekwama. Wamekwama kabisa. Makanisa hayaendi na roho wao, roho sijui alikwenda wapi. Kwa hiyo sharti tuelewe mchungaji ni wengine wote ni wasaidizi wake. Mimi nikiwa askofu mkuu ni makanisa yote na hili likiwemo, nampa maelekezo huyu hapa, fanya hivi. Hakuna maswali. Mnyenyekevu huyu, hana matatizo yote. Tunaenda hapa. Hii majengo si ya kwetu. Huwezi kusema ni kanisa langu hili. Wewe una hili ni jengo, hili jengo la Mungu. Watu ni wa Mungu, mimi ni mtumwa tu. Amina. Ukipata kazi ya Mungu ukashuka, Mungu anakuinua juu. Ukijiinua, Mungu anakuacha. Kwa hiyo tukija kanisani, usikae kanisani umejifunika shuka na blanketi. Kuna baridi, umekunja nne. Ni wakati wa kufanya kazi. Tukimaliza kula, usingoje mtu akwambie okota. Unaokota mwenyewe, hata kama ni mzee, ni umesoma, unawahi kusafisha. Kuna malaika anawahi kwenye kanisa, wanakuja kuandika. Kila Jumapili ndio kuna kazi ya Mungu kwenye makanisa. Mungu anatuma malaika zake watangulie kwenda kukusanya thawabu za kila mtu mmoja mmoja. Kila kitu kinarekodiwa. Kama ukiingia kwa YouTube ukiwaomba record za mchezaji fulani watakupa. Offside watakupa. Aliyetoa ni pasi ngapi wanakupa. Huyo ametoa pasi 480. Amekimbia kilomita ngapi wanazihesabu. Ametoa na sijui amefunga magoli mangapi wanayajua. Assist ngapi wanazijua. Amina. Record zote utazipata. Ukiingia kwa YouTube watu walioangalia Robert TV ni wangapi, atakufanyia breakdown hapo. Utaona watu kutoka Afrika hawa, Ulaya hawa, kwa muda huu, kwa wakati huu, watakuonyesha each and everything. Wako malaika wanakusanya kile unachokifanya mtu uliyeokoka. Unapoingia kanisani, kama unachofanya wewe kwako kwenye karatasi yako jina liko, lakini huku mbele nil, sifuri. Ibada nzima wewe ni sifuri. Makofi hujapiga, vigelegele utafikiri ulimi una moto, umegandamana na kaka lako, mikono huwezi kupiga. Ukimwambia hata simama, sema Yesu mfalme, mtu anajisikia kusimama. Asante mwanangu kwa kuzungumza. Yule mama tangu tuanze ibada anapiga vigelegele. Makofi kwa ajili ya mama yule. Simama. Unamwona yule mama anasimama hata kama peke yake, hata kama wengine hawamsupport. Hatungoji support za watu. Tunafanya kama sisi. Amua kama wewe unamtumikia Mungu. Usingoje mnasemaje tumtumikie. Wewe kama umtumikii Mungu, shauri yako. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Amen. Asante sana. Yule mama amekuwa chachu nzuri. Wote tuwe kama yule. Vigelegele. Tukimaliza hapo mwishoni. Le. Hebu pigeni vigelegele nisikie. Kumbe mnavyo vinakuwaga wapi? Vinakuwaga wapi? Mikono huko mzima, lakini kuipiga kwa Yesu ni shida. Ngoja inyoke hivi. Ikinyoka hivi ndio utajua vizuri. Kichwa kikiangalia hivi, akirudi hivi, huko na hivi. Nipelekeni kanisani. Huku ni huku tu mashariki. Akirudi hivi ndio utajua vizuri. Kwa hiyo sasa hizi unaomba mtumikie Mungu na nguvu. Tumika mwanangu. Fanya kazi ya Mungu mwanangu kwa nguvu. Shirikiana na mchungaji kutoa. Tufanye hiki, tulipe umeme, tulipe bili zile. Toa zaka. Uwe mwaminifu. Amina. Unataka kupona tu. Mchungaji niombee nipone. Uponyaji wa Yesu una masharti. Amina. Hauponi tu kwa sababu unataka kupona. Mungu mtu mmoja nilifika hapa. No, nilikuwa nasoma kwenye message. Sasa atakuwa ametoka Kenya huyo. Sasa baba askofu.
Nimeombea ndugu zangu hawataki kuokoka kabisa kabisa. Lakini kuna mgonjwa hapa anaumwa, mtoto amezaliwa amegangamaa hivi. Haendi hivi hivi. Naomba umuombee baba askofu. Ametuma na picha hiyo. Naomba muombee baba askofu apone hivi, apone huyu mtoto ili hao watu wamjue Mungu. Wamjue Mungu wa Robert. Namuuliza, hivi Mungu anahitaji kujulikana? Kuna mtu asiyemjua Mungu? Kila mtu anamjua Mungu. Mungu aponye ili ajulikane, yeye anabaki kwa kuaminiwa tu. Uponyaji wa Mungu anautoa kwa masharti. Nikamuuliza, hivi akipona huyo Mungu atapata nini sasa? Umemponya huyo mtu, alafu anarudi kwenda Katoliki, amini kwenda kwenye dini yake kuabudu sanamu. Mungu anafaidika nini? Mwache endelee na mazoea yake. Amina. Usihangaike kuombea watu kwamba weke mikono kila mtu apone apone. Waeleze watu uponyaji unatokana na kumjua yeye. Ututoe nchi ya Misri twende tukutumikie. Kama hakuna utumishi, hakuna haja kutoka nchi ya Misri. Kaa. Amina. Ndio maandiko yasemavyo, Bwana waachie watu wangu hawa waende. Jamani, kumbe maandiko yanajaa hamyajui. Haya, twende Kutoka. Kutoka. Kanisani mnafuata nini? Eh? Eh? Angalia sura 8 mstari wa kwanza. Nisomee tena mzee wangu. Au yeyote aliyepo, mama yote. Sura 8 mstari wa kwanza tu. Mike. Kutoka. Exodus chapter 8 verse 1. 8 verse 1. Nisomee Mike wapo mzee wangu pale sasa.
Tusome katika jina la Yesu. Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao. Akamwambia, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Asante, asante. Wape watu wangu ruhusa ili wapate. Kama hakuna utumishi, hakuna haja ya kutoka Misri, kaa huko huko. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye atakuondolea ugonjwa. Sasa lengo la Mungu kukuponya ni ili umtumikie. Sasa sisi tukishapona hatutumiki kabisa. Amina. Tukiumwa tu Yesu, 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 tunamtafuta kwa bidii. Akituponya, tunaongeza mke wa pili, tunaiba zaka, wakorofi, tunagombana, hatusalimiani na majirani, tuna uhasama na watu, tuna usuda, tuna fitina. Kwa hiyo Mungu anashindwa. Anataka akikuponya ukamtumikie, akikupa mtoto ukamtumikie, ukizaa ukamtumikie. Kama unasoma vizuri, Biblia nzima imejaa watu walioponywa, baada ya kuponywa wakamtumikia nani? Sasa kuna watu wanataka kupona tu ili eti Mungu apate sifa. Mungu sifa zake zinamtosha. Amina. Anazo za kutosha. Maandiko yanasema msipomwamini yeye atabaki kuaminiwa. Angalia Luka sura ya 8. Luka sura ya 8. Natamani kusema mpaka asubuhi lakini naona muda umeniacha. Nikifika hapa nasikia kuruka. Sio kuruka kucheza, kuruka kuhubiri neno la Bwana. Yaani hata sijui nisemaje, lugha gani nitumie mpate kuelewa kile ninachomaanisha. 8, Luka 8 mstari wa 3, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nani ananisomea? Sijasikia sauti ya kina mama. Haya, ndio mtenda kazi yoyote yule anaweza kuwa mtenda kazi. Chukua mic mpe yule mama. Asante.
Nitasoma katika Jina la Yesu. Now it came to pass afterward that he went through every city and the village, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him, and the certain women who had been healed of evil spirits, and the effeminate Mary, called Magdalene, out of the womb had come seven demons, and Joanna, the wife of the Chuza, Herod sent word, and the Susan, and the many others who provide for him from their substance.
Asante sana. Provide ni walitoa. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungazunga katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyekuwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali. Huu ni utumishi. Sasa sisi tukipona hata kutoa hatutoi, hatuombi. Tukiambiwa tuje kwenye kikosi cha maombi ni shida, kutoa ni shida, kufanya kazi ya Mungu ni shida. Tunataka tu tupone peke yake. Mungu hayuko kufanya biashara hiyo. Amina. Anataka utumishi wetu kwanza, tutumike. Hebu fikiria, tunamuona mtu anaitwa Kornelio kwenye Biblia. Alianza kutoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Bwana, kazi ya Bwana. Mungu akasema yes. Kornelio akatuma mpaka malaika kutoka mbinguni kwenda kwa Kornelio straight. Anasema sadaka zako na maombi yako yamefika. Sasa nataka uokoke kwa mtumikie Bwana vizuri. Kama unatumika hujaokoka, je, nikikuokoa mwanangu? Ni zaidi. Akapata muujiza bure. Lakini sisi tunakazana na muujiza kutupona, tukupona, tukupona. Baada tuanze utumishi, tununue jengo. Amerika wachungaji wanataka tu waumini wakanunue jengo, wakati wao wanafanya kazi pia. Mchungaji anafanya kazi sawa sawa na muumini wake. Anatakiwa mchungaji aonyeshe kwamba mimi nimeanza kulipa jengo, nimeingia mortgage, na mimi kama mchungaji wenu kila mwezi nitatoa hiki. Nataka wa watu 10 wanaoniunga mkono. Kanisa zima litasimama. Lakini mchungaji yeye atoe, nataka waumini wake ndio wafanye nini? Watoe wanunue jengo, yeye za kwake anaminya huko. Itakuwa shida ni watu kutoa, baba mchungaji. Wewe unayenisikia, wewe unayenisikia kwenye screen yako, itakuwa shida kupata watu kutoa. Kwa sababu wewe uhubiri kwa mfano, inabidi uwe mfano. Amina. Anza hapo Ulaya, kila kitu naenda mahali unachukua, utalipa baadaye. Ingia. Sema mimi nimeanza na mke wangu na watoto wangu, kama wote ni wafanyakazi na watoto wangu, kila mwezi tutalipa jengo hili tunalihitaji, lazima tutanunua. Kila mchungaji alikuwa Ulaya angekuwa na jengo. Lakini wao watoe, nataka waumini watoe, nao watoe, wanasali makanisa ya wazungu mpaka watakufa. Amina. Lazima uwe kielelezo. Sasa tutumike, kila mchungaji atumike, mtumishi atumike, makofi, vigelegele, kanisa linaonekana kuna watu wa Mungu hapo. Usizidiwe na klabu ya mpira. Utawasikia hey, go! Hey, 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 oh, oh, oh. Mpaka mpira unaisha. Kanisani umekaa kama Mwinyi, umekaa kama mbunge aliyekosa ubunge. Yuko tu. Nitakuwa upige makofi, vigelegele. Sema mtumishi wa Mungu tunapokea. Amen. Ni kweli. Sasa umekaa kama mbunge aliyestaafu. Alafu unataka Mungu eti wa kwanza akushughulikie. Utabaki na maradhi hayo mpaka ufe. Hiyo ndio kweli. Tunataka kusikia kweli ndio hiyo. Amina. Hebu piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Hebu piga vigelegele akina mama. Haleluya. Hebu piga vuvuzela tusikie.
Piga vuvuzela hiyo. Piga piga hiyo. Sawa sawa. Kila mtu atumike anavyoweza. Amina. Mwenye makofi, mwenye kelele, mwenye nini, wakati wa kumshangilia Bwana, kila mtu atumike. Utaona unapiga makofi, mikono yako Mungu anainyosha hapo. Ukinyanyuka ukisema Yesu mfalme, vitu vilikuwa vinatembea vinadondoka. Lakini wewe umekaa tu hivi. Una tumbo limevimba, utafikiri mjamzito, kumbe umejaa maji. Wakisema nyanyuka umshangilie Bwana, unaweza kushangaa umenyanyuka maji ukasikia pwa, unakimbia chooni. Simama useme Yesu mfalme, simama, simama. Katika jina la Yesu. Katika. Aha, sasa tumekuwa Kanaani. Amina. Utashangaa Mungu anakuponya, unanyanyuka tu miguu mibovu imepona. Unanyanyuka tu kiuno kibovu kimepona. Lakini ukikaa kama mbunge mstaafu, kama diwani, kama ni gavana mstaafu, utakosa muujiza wako. Amina. Wote tuwe watoto mbele za Bwana. Kama wewe unakaa, mimi nasimama ndio mchungaji wako tangu naanza mpaka namaliza. Wewe kusema Yesu dakika mbili tu huwezi. Ukiamua kuhubiri hapa utaweza? Mimi nahubiri masaa yote mpaka ninaondoka nitasimama miaka yangu yote. Wewe ni kukalia kiti tu. Ukisema nyanyuka dakika mbili, useme Yesu mfalme, unapiga mama hesabu, hivi nitanyanyuka hapa kweli? Amen. Amen. Mwenye masikio, ukifanya hivyo nataka nikuhakikishie, ukibadilika namna unavyofikiri, muujiza wako, nuru yako itakuruzukia asubuhi. Uponyaji wako utakuwa mara. Uzima wako utakuwa mara. Utashangaa nguvu za kiume zinarudi. Vifungo ulivyofungwa na shetani vitakatika. Amina. Utashangaa vimelegea kwenye mkono. Mikono yako yote imetoka. Uponyaji wa Yesu ni rahisi. Unaposikia neno kama hili, hili neno ndio la uzima, litakuponya tu. Kuponya kwa Mungu sio issue. Utazaa mtoto, utakumbatia hata mapacha, mtoto wako ataongea ambaye ni bubu, masikio sio sikia yatasikia. Damu zinazotoka ambazo hazikomi zitakauka. Kama huoni siku zitakuja mara siku zako. Amina. Wachawi unaona wanaogopa hao, watakuwa si kitu kabisa. Utafanya kazi na mchawi yuko hapa lakini hata kugusa. Atakuwa anakuogopa. Yesu akamwambia wanafunzi wake, shetani yuaja lakini hana kitu kwangu. Akuogopa kuja kwa shetani, alijua atakuja lakini hana. Lakini tunaogopa wachawi. Huyu mwanamke mchawi, sitaki kufanya naye kazi. Fanya naye kazi akimbie yeye. Kila siku mchawi akijaribu kuroga anakushinda, anakuchukia. Atakuchukia, atakusema vibaya. Ukiona anakusema vibaya, ujue uko vizuri. Ndio. Na ukiona wanakusema vizuri, ujue uko vibaya kiroho, uko tabani. Hakuna sifa sifa. Mchungaji unatafuta sifa za watu. Eti wakusifu, eti wakuone unahubiri vizuri. Hapana. Achana na kuwin respect za watu. Tafuta umuini Mungu peke yake. Amina. Kusema vibaya ni kitu cha kawaida. Hatutafuti sifa za waumini kanisani wala sifa za mchungaji kanisani, tunatafuta sifa za Yesu. Kwa hiyo wewe usihangaike, mchawi utakula naye na hata kudhuru. Atakuwa anakuogopa kila akifanya mambo yake hayaendi. Kila akijaribu kutikisa madogoli anamsumbua yeye mwenyewe. Na wewe unasimama imara, lakini leo tuna waumini wanaogopa wachawi, wanatetemeka. Wakisikia ni mchawi wanamkimbia. Badala ya mchawi akimbie, yeye ndio anafanya nini? Anakimbia yeye. Tuna waumini wanashindwa kwenda kuhubiri wachawi. Ile nyumba ya mchawi anapita mbali. Muumini nenda kwenye nyumba ya mchawi. Hodi hapa mganga, hodi. Ana matunguli hapo, ana vitu gani hapo? Hodi hapa mganga. Oh, karibu nikusaidie. Mwambie nimekuja kuwasaidia wote, nisaidia nini?
Anza kuhubiri habari za Yesu. Tukupe mkeka, mimi nakalia kiti, kama hakuna kiti sikai. Nimekuja kuhubiri Yesu anarudi. Usipookoka na hivi tunavyofanya mtaenda motoni mganga. Mpe Yesu maisha yako akuokoe. Alafu ondoka. Hata simama na au ukifika piga hodi, sema kwa jina la Yesu nakalia kazi zote za kiganga. Kaa hapa. Ataenda huko, havitatoka mpaka wewe unyanyuke hapo. Mambo ya Mungu ni imani tu. Mchawi anaambiwa ukabili ukuta huu wao, akifanya hivyo unafunguka. Anafanya kazi kwa imani. Walokole hawezi kufanya kazi kwa imani. Mchungaji hawezi kufanya kazi kwa imani. Twende kwa imani tu. Sema Amerika imeanguka mikononi mwa Bwana. Sema aidha lazima kanisa liweko hapa. Sema Washington Seattle lazima kanisa liweko hapa. Unasema mahali hapa Amerika imetolewa. Hapo unazungumza manabii wa uongo, siku zao zinahesabika. Watachukuliwa wote. Wataingiwa majipu wote. Na Musa atasimama peke yake. Nami na hakika manabii wa uongo Dar es Salaam siku zao zinahesabika. Hakutakuwa na mwanani wala mwanani, kutakuwa na Yesu peke yake. Hakuna cha kuhani nani wala nani, kutakuwa na Yesu peke yake. Tutawanyang'anya mateka waliowachukua hao kwa jina la Yesu. Tutamrudishia Bwana. Tutamrudishia Bwana. Tutamrudishia Bwana. Tutamrudishia Bwana. Tutamrudishia Bwana Yesu. Amen. Piga Yesu mfalme.
Yesu! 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 Yesu!
Katika jina la Yesu. Tuketi tena hiyo. Hivyo tutakuwa tunawazi, tunaenda kwa imani. Mume wangu ataokoka, watoto wangu wataokoka, familia yangu itaokoka, viti hapa vyote vitajaa. Zungumza maneno ya imani, mtumishi wa Mungu. Sema maneno ya imani. Amina. Mimi sio mgonjwa tena. Nguvu za kiume zinarudi kwangu mara. Leo mtumishi wa Mungu akiniombea ugonjwa unanitesa miaka nenda miaka rudi, naamini leo ni mwisho. Mungu wangu amesikia kilio changu leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Mungu amesikia kilio changu leo. Sitaendelea kuwa mgonjwa tena. Sitaendelea kuwa kipofu tena. Sitaendelea kukalia ili ni wheelchair. Leo nanyanyuka natembea kwa miguu yangu. Nimechoka kukaa tasa, leo nakumbatia mtoto. Nimechoka kukaa bila mume, Mungu ataniletea mume wangu. Nimechoka shida hizi. Leo natoka gerezani. Leo natoka gerezani. Amen. Amen.
Yesu! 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 Yesu!
Katika jina la Yesu. Hii ni Kanani Amerika. Dayton Ohio. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Tukiwa na watu watatu wanne kama kina mama hawa naowaona, Dayton inaviringishwa kwa Yesu. Hakuna atakayebaki. Hakuna cha kusema Dayton ni mbali, mimi niko Columbus, niko Cincinnati, niko Akron, niko Cleveland. Watu wanaompenda Yesu anatembea masaa 8. Watu wanaompenda Yesu masaa 2 kwa gari, atakuwa anakuja kusali hapa, anarudi Columbus huko kwake. Gharama za mafuta anapewa na Yesu. Kama mtu anachukua hela anaenda kununua mawigi, kwa nini asitie mafuta akamtafuta Bwana? Ala. Manguo hapa mnanunua gharama sana, mnauza vitu gani sana kutoka Afrika. Kuweka mafuta kwa gari ni shida. Kwa ajili ya Bwana rahisi mno. Ni kwa sababu hatuna badiliko tu. Shida ni badiliko la moyoni. Ukipata badiliko utamtafuta Mungu kwa machozi, kwa mguu. Zakayo alipomjua Mungu akasema nusu ya mali yangu nampa Bwana. Amina. Lakini leo kwa sababu watu hawajaokoka wanawaza utoaji, mchungaji anapenda hela, Mchungaji anapenda hela. Ni hawajui namna anavyofanya. Mtu anayependa hela anahubiri injili. Ningekuwa nataka hela ningewaletea injili. Singekuwa nimekuja na mafuta huko. Nikaja kuuza Amerika. Ningekuja na vitenge na vitunguu na dagaa. Wananiuliza kule Chicago, una dagaa zozote kuja nazo? Na nikamwambia mimi sina chochote. Umeona nguo tu, wala sina dagaa wala hata kitunguu wala sikijui. Wakaniandikia pale. Nauliza kwa nini sasa huku watu wanakuja na dagaa? Kuna mpaka mbwa wananusa nusa kama wamekuja na dagaa. Kuna watu wanakuja wanaleta dagaa badala ya kuleta maneno ya Bwana. Wanaleta dagaa, wanaleta maji na mafuta. Ningekuwa nataka hela, ningewaletea mafuta, maji. Sasa nimewaletea neno la Mungu kama hili. Utatoa tu. Ukiamua kutoa kwa ajili ya kujenga, tunamrudisha mchungaji Afrika, tunahitaji mchango wake hapa. Ni rahisi tu. Tumlete mchungaji kutoka Afrika. Ni rahisi. Sasa watu hawana neno. Kwa hiyo wana hela wanaenda kupeleka kwenye wigi, kwenye suruali, kwenye human being, human hair, wanapeleka sio kwenye manguo. Kwa Mungu dola 5. Tubadilike. Unampa kidogo Mungu, ili unataka yeye akutendee kikubwa. Umetoa dola 5. Hili bwana niponye ukimwi. Ukimwi ukienda kuponya huko hospitali utatoa shilingi ngapi?
Nyingi, ni nyingi.
Mamilioni. Lakini kwa Yesu nifanye bwana, unionee huruma, kazi yake inakwama. Dola 5. Ndio maana Mungu anashindwa kuonyesha miujiza yake kabisa. Mpaka utakapobadilika. Ukibadilika ukawa Kornelio, ukawa Suzana mkewe Kuza, ukawa Magdalena, nataka nikwambie hata ungekuwa na ukimwi Mungu anauondoa kwako. Lakini leo una ukimwi, kwa Mungu ni kiduchu. Mambo yako unanunua gari dola 3,000, 5,000, unazitoa kwa furaha kabisa. Nimepata gari mpya. Chinga dola 10,000. Dola hizi 10,000. Dola hizi huku mwingine unasikia unatoa dola 30,000, dola 40,000 kulingana na uwezo wa mtu. Hata ilipa mpaka ataimaliza. Lakini nadhiri ya Mungu akiiweka hailipi, anahama kanisa. Ni kweli? Haitoi. Ile ya gari la kwake anaitoa. Halafu kwenye kuomba, Mungu, nguvu za kiume sina, za nini? Kaa hivyo. Kaa hivyo hivyo. Za nini? Ufanye nini? Mungu niponye, Mungu niondoe hapa. Kwa nini? Unafanya nini? Kwa Mungu ni kiduchu, mambo yako unatoa kwa furaha. Kwa Mungu unalia, unapiga makelele. Kaa hivyo hivyo. Omba tu Mungu afanye kile ambacho anakiona. Mimi sikuponyi wewe ili nionekane mimi ni mchungaji wa kipekee, naombea watu. Sikuja kufanya demonstration hapa. Demonstration of the power of God. No, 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 no. Niko hapa kukueleza njia ya kwenda mbinguni. Siko hapa kufanya ishara kwamba mdondoke, mdondoke. Hii mambo ya kipumbavu. Mungu akufanya hivyo vitu tangu amekuwa mpaka anaondoka. Hawa ni wasakatonge, wanakuja kuleta ishara za kiganga ndani ya makanisa ya Mungu. Na watu wanachukuliwa tu kwa sababu hawana msingi wa neno. Amina. Tunatakiwa tuisikie kweli, kweli itatuweka huru. Neno Mungu ndio linatufungua na kutuponya. Amina. Maneno niliyowaambia ni kweli tena ni uzima. Nitakuombea hapo, utashangaa, sitakushika, sitakugusa hata mkono. Utapona hapa sasa hivi. Ghafla tu utashangaa mambo yako yote yamepona, umekuja na mgongo utafunguka, vitu vinavyotembea vitanyamaza, kiuno chako kitarudi sawa, masikio yako yatasikia. Hata ukiwa unanisikia kwa YouTube huko uliko utapokea. Lakini baada ya kusikia neno kama hili utapona. Na hata mtu akisema, kuna watu wanapa, chukua namba za mchungaji Robert. Ukienda kwa YouTube pale juu kabisa utaona namba yangu hiyo. Ukipiga simu kwangu, mimi sikuombei mpaka nikuelekeze umeangalia vipindi vingapi. Kaangalia mpaka 4. Kwanza usikie neno likuponye, mimi kazi yangu iwe ndogo. Sasa mtu hataki kusikia neno, anataka tu niwekee mikono. Huwa siombei watu namna hiyo. Na wewe ukiwapa watu namba zangu, kwanza waambie wafuatilie vipindi. Ujue nitawapokea na kupokea pesa sana, lakini nitakuuliza ni nani? Unaishi wapi? State ipi? Unaitwa nani? Ukimaliza kujibu maswali haya nitakwambia umesikia vipindi vingapi vya Robert TV. Sijasikia, nimepewa namba na dada yangu. Kaangalia vipindi 5. Baada ya siku 5 unipigie.
Amina.
Amina. Sasa hii kazi baada ya kuwa anasema mimi, wewe unataka kumpa namba, umuelekeze hiyo kazi. Ukimpigia mchungaji Robert, hakikisha umeshaangalia vipindi vyake.
Amen.
Usimpigie hivi hivi hata kuombea, alafu ndio umpe na namba yangu. Amina. Utakuwa umenisaidia hiyo kazi nzuri sana. Lakini sio yeye unaumwa, yuko mtumishi wa Mungu hapo Tanzania, namba yake hii hapa. Utampotezea muda bure.
Amina.
Mwelekeze kwanza afuatilie vipindi. Mwenye masikio asikie. Sasa hivi nataka wagonjwa wapone hapa, kama wapo, kama tukuwaleta neno hili ni uzima. Kama wapo sasa hivi hapa ni Dayton, unapona wewe sasa hivi, vile ulivyo navyo vinakuachia. Lakini lazima ujue utubu dhambi kwa kumaanisha kuacha kabisa, kama hawa kina Rose, Mama Fabrice na Penina na wengine. Umaanishe kabisa magonjwa hayatakurudia tena. Huyo Dina unayemuona alikuwa anaumwa sana, huyo Dina kutoka ni Washington. Matatizo makubwa sana, lakini baada ya kusikia neno akalivaa, mpaka leo amesimama imara. Magonjwa yale yameondoka jumla.
Amen.
Lakini unataka kupona tu, mchungaji akiondoka na wewe imani imeisha, magonjwa yatakurudia.
Amina.
Huko Uingereza utaendelea kuchemka hivyo hivyo. Umetoka huko juzi, lakini umepona pale, sasa hizi unaumwa kwa sababu umeiacha kweli.
Amina.
Mmoja ananipigia kutoka Sheffield, "Baba, nilipona, yamenirudia." Nimwambia acha ukae nayo mpaka mwakani. Lile neno wewe ulisikia. Niliwaambia muache dhambi, vua magoldi hayo, toa masuruali hayo, acha kuchubua ngozi. Hawataki hayo, wanataka tu uponyaji. Acha ya kurudia. Sema amen. Haleluya. Nimefurahi kuona mwanangu hapa kutoka Chicago. Hebu simama mwanangu. Chicago, yule pale ulikuwepo leo. Asante sana, nimekuona hapa muda huu. All the way from Chicago, yuko hapa. Na hapa nitawaombea sasa hivi. Lakini sharti muache dhambi. Basi magonjwa yako yataisha yenyewe. Kila tunaposimama kwenye neno la Mungu ndivyo magonjwa yanapukutika yanapukutika mpaka yanatoweka kabisa. Mwenye masikio hapo ulipo, simama juu kwa miguu yako. Piga makofi na vigelegele. Ndio. Njoo, weka mikono yako juu namna hii. Sema maneno haya pamoja na Bishop. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Uniokoe. Sitaki dhambi tena. Yesu nibadilishe. Nahitaji mabadiliko. Yesu nisaidie. Niwe na roho ya uchungu juu ya kazi ya Bwana. Niwe na roho ya utoaji juu ya kazi ya Bwana. Yesu nisaidie. Nikutumikie kwa kinywa changu, kwa mikono yangu, kwa miguu yangu, kwa nguvu zangu zote. Yesu nisaidie. Leo ninabadilika kwa msaada wako katika jina la Yesu. Amen. Haya. Wagonjwa sogeni. Naomba mtolee hii meza. Hii meza. Sijaribu kutoa meza. Wagonjwa sogeni. Unaumwa? Sasa hivi naenda kukuombea unapona. Sogea, step forward. Step forward. Come closer to me. Unaumwa? Ni mgonjwa, sogea mbele hapa. Sogea mbele, leo ni siku yako leo, sio siku tena kurudi nyumbani na magonjwa yako. Sogelee, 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 sogea. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele na kuombea sasa hivi. Na